Vikosi vya msaada wa haraka vya Sudan vilitia saini mkataba na makundi washirika ya kisiasa na yenye silaha mwishoni mwa Jumamosi ili kuunda serikali ya amani na umoja. Waliotia saini ni Al-Hadi Idris na Ibrahim Al-Mirghani. Miongoni mwa waliotia saini mkataba huo ni Abdulaziz Al-Hilu, kiongozi wa waasi mwenye nguvu ambaye anadhibiti maeneo mengi na wanajeshi katika jimbo la Kordofan Kusini na ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiitaka Sudan kukumbatia ubaguzi wa kidini. Serikali ya aina hiyo ambayo tayari imeleta wasiwasi kutoka kwa Umoja wa Mataifa haitarajiwi kutambuliwa na watu wengi, lakini ni ishara zaidi ya kusambaratika kwa nchi wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa karibu miaka 2. RSF imeteka sehemu kubwa ya eneo la Darfur Magharibi na sehemu za eneo la Kordofan katika vita hivyo, lakini inarudishwa nyuma kutoka Sudan ya Kati na jeshi la Sudan ambalo limelaani kuundwa kwa serikali sambamba. Idris, afisa wa zamani na mkuu wa kundi lenye silaha, alisema uundaji wa serikali utatangazwa kutoka ndani ya nchi katika siku zijazo. Kulingana na maandishi ya katiba hiyo, waliotia saini walikubaliana kwamba Sudan inapaswa kuwa nchi isiyo ya kidini, ya kidemokrasia, isiyo ya kati, yenye jeshi moja la kitaifa, ingawa ilihifadhi haki ya makundi yenye silaha kuendelea kuwepo. Mkataba huo ulisema serikali haipo kwa ajili ya kugawanya nchi, lakini badala yake kuiunganisha na kumaliza vita, kazi ambayo ilisema serikali inayoshirikiana na jeshi inayoendesha shughuli zake nje ya bandari ya Sudan imeshindwa kufanya. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.